Nairobi.
Kwingineko, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imewaondoa wavuvi bandia 569 katika orodha ya majina ya wavuvi kutoka kaunti ya Lamu wanaopaswa kufidiwa baada ya kuathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu.
Wakati huo huo, tume hiyo imeidhinisha usajili wa wavuvi wengine 433 waliokuwa wameachwa nje.
Hii sasa inapisha awamu ya fidia baada ya kuwa na lalama nyingi kuhusu orodha ya majina.
Mwanahabari wetu Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Kufuatia ujenzi wa bandari ya Lamu, wavuvi eneo hili walifika mahakamani na kuwasilisha kesi ya malalamishi wakidai kuathirika na ujenzi huo na hivyo kutaka fidia.
Kwa hivyo tukifanya calculation, pengine utaona mvuvi wa Lamu County la hiyo yote itapotea hiyo, atabaki pengine na 15% peke yake. Ona, ambao 15% peke yake hatuwezi kuangalia familia zetu, kwa sababu sisi uvuvi ni ajira kama ajira nyingine.
Kisha mahakama ikaamuru halmashauri ya bandari nchini kuwafidia wavuvi 4734 kwa kima cha shilingi bilioni 1.7, ambapo kila mvuvi anastahili kupokea shilingi 230,000.
Mimi mwenyewe binafsi, hali ilivyo, ikiwa bandari ililetwa pale na inajulikana ile bandari itaathiri wavuvi, ilikuwa ni hamu yangu nione kwamba wavuvi wameshakuwa compensated, kwa sababu ile bahari itakuwa busy, meli zitakuwa zinaingia zikitoka, wavuvi vyombo vao ni ndogo, kwenda baharini watahatarisha maisha yao. Ni vyema wangekuwa wamemaliziwa ile haki yao.
Na kabla ya shughuli ya fidia kuanza, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kupitia mahakama iliomba zoezi hilo kusitishwa ili kutathmini orodha ya wavuvi baada ya kuwepo kwa lalama. Watu 569 wakaorodheshwa kama wavuvi hewa ambao kwa jumla walikuwa wapokee shilingi milioni 137.
EACC has now finalized that process of investigations and verified the allegations that were made in relation to the authenticity of the list that had been presented for compensation of the fishermen.
Kwa mujibu wa EACC, wavuvi wengine 433 waliokuwa halali walikuwa wamefungiwa nje kwenye orodha hiyo. Na sasa tume hiyo inasubiri kuainisha kwa orodha hiyo na mahakama ili wavuvi 4164 wapate kitita cha shilingi bilioni 1.7 kama fidia.
Having completed that investigations, the eligible fishermen will soon be paid after the EACC finalizes the remaining bit. And this is because this matter had gone to court.
Msemaji wa tume hiyo Eric Ngumbi anasema kuwa waliwashirikisha viongozi wa vituo vya uvuvi na wadau wengine katika kuafikiana.
We are asking the court in that application to set aside that list and substitute it with the validated list after removal of the names that EACC has found to be of persons who are not eligible and the persons who do not qualify for that compensation.
Wakati huo huo, EACC inachunguza baadhi ya wafanyikazi wa serikali waliotoa ardhi ya umma yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 4 katika kaunti ya Mombasa, sehemu ya ardhi hiyo ikiwa katikati ya jiji la Mombasa. Tobias Chanji, KTN News.
Mtazamaji, serikali sasa inapania kuunda kamati maalum ya kushughulikia maslahi.